Bwana Kevo, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Tambo tunasusana.
Yeah, football leo tunakutana, kesho hatukutani. As long as tumekutana basi tujapotezana.
Makutaniko yetu ni uwanjani ujue.
Nitakupa appointment yetu, tutakutana. Si unataka hiyo unajua kuna kukutana na kukutana, tutakutana.
Vipi lakini bwana, tuzungumze. Leo dakika 90 Kevo, upande wako umeshuhudiaje?
Ni dakika 90 nzuri, ni dakika 90 tena timu yangu ikichukua alama tatu muhimu. Ni dakika 90 tena tukimwona Prince Dube akitikisa nyavu. Ni dakika 90 tena tukimwona Ibrahim Bacca akiendelea kuongeza idadi ya magoli pale alipokuwa ameishia. Nadhani ni dakika 90 nzuri kwetu sana Yanga, tukicheza hapa mjini, uwanja ambao tuna relax, uwanja ambao hatulogwi, uwanja ambao kwanza mashabiki wanajaa, mashabiki muda wote wana furaha, uwanja muda wote ambao hata kama bado mjapata magoli, unajua tu magoli yatakuja na tutashinda.
Bwana, leo kuna namna ambavyo Tanzania Prison wamekuja mpaka mmetandika goli 4 au ilikuwaje leo?
Kwanza Prison ukiacha idadi ya magoli 4, wamecheza vizuri. Jumanne pale kabla hajatolewa amecheza vizuri, beki zao zimecheza vizuri. Na kuna battle pia mimi nilikuwa naipenda. Ukiacha mechi ya Yanga na Tanzania Prison leo, kulikuwa kuna mechi nyingine kati ya Kibwana Shomari na Ngasa JR, mdogo wake Ngasa. Mdogo wake Ngasa ni winga ambaye anapenda kutembea na beki. Kibwana ni beki ambaye anapenda kufanya marking, anatembea na mshambuliaji. Anaweza kweli asipate mpira lakini mshambuliaji apite. Kwa hiyo kulikuwa kuna battle mbili kubwa sana ya Yanga na Prison, Kibwana na Ngasa JR.
Bwana Nangasa JR.
Na imenivutia kweli mpaka ilinishawishi kipindi cha pili nitoke nilipokuwa nimekaa VIP niende mashariki mwa uwanja, kwa sababu nao walikuwa wanabadilisha upande wakati wa kipindi cha pili.
Uangalie.
Lilikuwa battle zuri na mpaka anatolewa Ngasa JR, mimi nilikuwa nimeridhishwa na anavyocheza.
Ndio
Timu yake imepoteza lakini ni shujaa kwenye mchezo wa leo.
kwa hiyo alistahili.
Yeah, amecheza vizuri lakini sasa ndo timu yako ishapoteza magoli 4. Kuna mtu kama Bacca amekaba vizuri, ameshinda magoli 2.
Hivyo watu wanajiuliza tuzo ya mchezaji bora kitu gani wanaangalia?
Mi kwa kweli ya jana ilinishtua, lakini ya leo Bacca ana deserve magoli 2 kwenye magoli 4. Sasa unampa tuzo nani? Hata kama angekuwa hana moment kiwanjani, magoli yake tu ni tosha ya kumpa tuzo. Ila jana nilishangazwa.
Jambo hata Kibwana.
Clean sheet tumepata kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwenye beki, na kazi yake mama Bacca uwanjani ni kukaba. Na ndio maana Dube akifunga goli makelele yanakuwa mengi kuliko wachezaji wengine, kwa sababu kazi yake mama uwanjani ni kushinda. Ndio maana Bacca akifanya sliding tackling kelele ni nyingi kuliko akifunga, kwa sababu ya kitu kimoja, anatimiza kwanza jukumu mama kwenye timu. Mimi navutiwa sana na Bacca anavyocheza, na nikuibie tu siri, kama sio ile red card aliyopewa kwenye mechi ya Azam, saizi Elvis Rupia angekuwa chini ya Bacca. Mechi moja amefunga magoli 2. Ina maana kwenye mechi mbili ana wastani wa kufunga magoli 3. 4 jumlisha 3 sasa hizi angekuwa na mangapi? 7, angekuwa amelingana na Elvis Rupia. Atafunga sana na atakaba sana. Huyu ni beki bora msimu uliopita. Sasa hizi kwenye kufunga pale tofauti tu ya magoli sio 3 na anaongoza. Hii inatoa picha nzuri sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kama beki wako hana magoli zaidi ya 3, kaa kimya hizi akashindana na Ibrahim Bacca. Tunazuia vizuri, bado tunaenda kufunga. Beki anapofunga anakupa option nyingine kama mwalimu ya kujua kabisa magoli kwenye kikosi changu yanatokea kuanzia nyuma mpaka kwa washambuliaji.
Kwa hiyo mpaka sasa ndoto za Bacca alisema yeye msimu huu ni kunyang'anyia kwenye kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kiatu cha mfungaji bora mabao mengi.
Ya, inaweza kweli ikawa ni ndoto yake. Wengi tunachukulia kimasiara kwa sababu nafasi anayocheza na anavyotumika ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunajua tu magoli yanaisaidia timu. Hatujaweka hizo expectation kweli kuamini kama anakuwa top scorer. Kama itatimia itakuwa jambo zuri, kwa sababu hata kwa beki wa kwanza kuchukua kiatu. Ufaransa kuna beki ashachukua kiatu. Wapi pale Germany pia kuna mwaka beki ashachukua kiatu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kwenye football. Kama atatokea inshallah, yasipotokea pia ewala, kwa sababu kazi yake mama kiwanjani ni kukaba na sio kufunga. Na hata kama atakosa hicho kiatu, hakuna mtu yoyote wa Yanga utamsikia analaumu, hata kama atakosa kwa idadi, kwa pungufu ya goli moja, kwa sababu sio jukumu lake mama kiwanjani.
Hivyo uliangalia mpira ukiwa wapi jana?
Jana niliangalia mpira nikiwa nyumbani kwangu.
Vipi, ulishuhudia nini kwa wana Simba watani?
Nilishuhudia piga nikupige ambayo iliisha kwa magoli 5-2. Na niwe tu mkweli, Kagera walicheza vizuri. Ukiacha idadi ya magoli mengi waliofungwa, walicheza vizuri. Na kama ataendelea kucheza kama walivyocheza jana na Simba, naona wakijinasua kutoka kule kwenye kutaka kushuka daraja na kucheza playoff na wakija nafasi za juu. Wana timu nzuri kuanzia kwa goalkeeper wao, namba 2 Masalanga anacheza vizuri, Chalamanda jana amecheza vizuri, yule Deatus Peter amecheza vizuri, David Luende amecheza vizuri, katikati kina Mwijage kule mbele wamecheza vizuri. Yaani sidhani hata kama kocha yule nani anaitwa Nelson, nani anaitwa Sidhani kama kwenye dressing room alirudi kwa kuwagombeza wachezaji wake. Simba walikuwa na quality kubwa ya kushinda mchezo, lakini timu yake ilicheza vizuri. Mi ile mechi siwezi nikairate chochote. Kagera tulishamfunga 5 msimu jana, Simba tulishamfunga 5 msimu jana. Mahasimu wawili waliofungwa 5 na Yanga walikutana na mmoja akamwotea mwenzie 5, bad luck zilikuwa ni 5-2. Mechi ikatamatika kuchukua alama 3 muhimu. Na ni katika kitu ambacho nilikuwa na imani nacho. Ni Simba hizi akaondoka na clean sheet Kaitaba. Kitu ambacho kilikuja kikafanikiwa, goli la kwanza, goli la pili Dayatus Peter, mchezo ukamalizika kwa 5-2. Na wachezaji wao wana kiu kweli ya magoli 5. Wakati Fabrice anafunga goli la 3, alionyesha goli 5. Sasa goli 5 dhidi ya mpinzani kama Kagera Sugar sio jambo la kushtua, kwa sababu Young Africans tushafanya dhidi ya Kagera Sugar wao, tushafanya pia hata dhidi ya timu yake na yeye akiwepo uwanjani. Na uzuri bao la 5 alivyofunga Pacome kwa mkwaju wa penalty, kamera za Azam TV zilianza kwanza kumuonyesha Fabrice Ngoma. Ile body language yake ilikuwa inaonyesha ni mtu ambaye anateseka. Kwa hiyo jana alikuwa na haki pia ya kuomba goli 5 dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio, lakini yenyewe mlishindwa kupeta pale, mlipata goli 2 eh? Msimu huu ndio mlianza nao ligi kuu.
Tulipata goli 2, tulipata na clean sheet. Sasa goli 2 clean sheet, 2 clean sheet 5-2 kwenye football, kocha anapongeza ipi?
Mbinde ilikuwa.
Kwa wanaojua football.
Tukiacha kupongeza, ndio tunapongeza 5, lakini mchezo ulitazama hivyo, sijui ulikuwepo kule siku ile.
Tulicheza vizuri, nakumbuka ile mechi alichukua man of the match na Soroka Pama. Kipa wao alifanya kazi kubwa sana. Alikuwa ni Masalanga, sijui Chalamanda naye huyu huyu. Alifanya kazi kubwa sana na nilishangazwa pia kuona yule anapewa tuzo, kwa sababu nadhani ilikuwa ni tuzo ya Chalamanda, kwa sababu kipa alifanya saves nyingi za Dube, saves nyingi za Stephane Aziz Ki. Clement mwenyewe aliattempt zaidi ya mara 3 ukiacha goli ambalo alifunga dakika za jioni. Kwa hiyo ni mechi ambayo Kagera alitupa upinzani alioonyesha Kagera dhidi ya Yanga na alioonyesha jana dhidi ya Simba ni upinzani ule ule, ila alikutana na moment ambazo alifanya makosa Simba akamwadhibu kwa idadi ya magoli mengi, lakini pia naye alipata magoli mawili si haba, ambao pia hayo mawili aliyoyapata sisi Yanga tuliyapata, wao hawakuyapata, na tukaondoka na alama 3 muhimu.
Mnakwenda sasa Dodoma pale ni kiwanja ambacho kinakuwaga kigumu sana hata upande wa mtani Simba.
Ya Dodoma Jiji ni mechi ambayo tunaichukulia very serious. Kwanza ni sikukuu, hatutaki kukasirika sikukuu, hatutaki kuondoka sikukuu tukiwa na manongoneko. Ni mechi ambayo Yesu Kristo anazaliwa kwa imani ya Kikristo. Ni mechi ambayo namuona Prince Dube anaenda tena kufunga. Hii consistency namuona akienda nayo kwenye mechi 6 mpaka 7. Hata kama hatafunga hat-trick lazima atafunga moja, atafunga mawili. Nadhani inshallah tukutane kwenye mechi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri Stadium. Tunajua kina Kipagwile, kina Kasunda wana moto, lakini huu moto wa Yanga ni mkali zaidi. Then nadhani tutakutana na Manyara kwenye mechi ya Fountain Gate tarehe 29. Hiyo ni mechi ambayo
Kina Onyango hivyo ndo.
na kina Sele Mwalimu na kina William Edgar.
Onyango namzungumzia pale Dodoma.
Dodoma Jiji tushakutana na mabeki wazuri kama kina Karabu Shemwa, kina Hamza, bado tumeweza kushinda mechi. Tumekutana na mabeki wazuri kama leo hawa wa Tanzania Prison wanacheza vizuri. Sasa sidhani kama huyo Onyango unayemtaja anaweza akaingia ndani kwa mabeki niliyokutajia. Onyango mwenyewe na uhakika kwenye hiyo mechi hatapewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi. I'm very sure. Na kama atapewa nafasi nitafute uniulize. Kwa sababu ni mechi yenye intensity kwa moto ule wa Dube.
Kwa nini?
Clement anavyokimbia vile, sidhani kama kocha wa Dodoma Jiji anaweza akajisacrifice kuanza na Onyango. Onyango tayari sasa hizi age go, tumemwona mechi nyingi ambazo anaanza akikutana na mastriker ambao wana mbio.
Mkutana na Rupia.
Wakutana na kina Rupia vile wanavyokimbia anateseka. Kocha mwenyewe sidhani kama atakuwa yuko tayari kuanza na Onyango. Kwa hiyo huyo Onyango unayemzungumzia sidhani hata kama kocha wake ana imani naye. Kwa hiyo acha tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni mechi ambayo Yanga tutapata magoli tu. Moja, mawili, matatu, lakini lazima tutapata magoli Christmas.
Tumalize na hii kocha Ramovic sasa.
Gusa, achia, twende kwao. Umemwona Kibwana Shomari. Mimi nawaambia kila siku Kibwana Shomari ndio mchezaji ambaye mifumo ya gusa achia twende kwao imekwiva miguuni kwake. Akiigusa, akiiachia kwa Aucho, ashafika kwao. Kibwana anapiga cross, Kibwana anacheza katikati, Kibwana anazuia vizuri, Kibwana anacheza vizuri. Umeona leo lile battle la Ngasa JR na Kibwana. Kwangu zilikuwa kama ninavyokuambia zilikuwa mechi ngapi? Mechi mbili. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuja kubadilisha mentality. Unajua kocha Gamondi amefanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini mimi kila kukicha nilikuwa nataka aondoke kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kocha mwenye plan A, plan B, kifa haizi kuisaidia timu. Akiamini katika Max Nzengeli, katika Aziz Ki, haizi akabadilisha mawazo. Angalia kocha ndo kwanza hii mechi yake sijui ya 6, sijui ya 7, Mudathiri anacheza, Duke Abuya anacheza, Boka anacheza, Kibabage anacheza, Kibwana anacheza, Faridi anacheza. Bado unaona wengine pia wanacheza, wanaotoka bench wanacheza. Kibwana sasa hizi mpaka Shehane anacheza.
Saizi mpaka nani Nkane ananyanyuliwa kwenye benchi ya Kapashi. Ni kocha ambaye anaamini kwenye kila talent ya mchezaji. Sasa mi kocha ambaye anakuwa design hiyo, mimi lazima tu nimpende. Navutiwa binafsi na soka la Ramovic. Mwanzoni watu walimkatia tamaa, lakini bado mimi huyo kocha na imani naye kubwa. Pengine hapa ndo 60% ambazo ninamwamini. Bado kuna nyingine 40 ambazo anahitaji kutuonyesha. Kocha mzuri kwenye timu nzuri, naona Yanga tukifikia malengo kwa kocha huyu. Tunajitafuta kwenye fitness na wachezaji wengi walikuwa kwenye comfort zone, lakini nadhani this time wanaamka na kwenda kufanya chochote kitu.
Bila shaka Aucho amerudi.
Aucho amerudi, sio tu Aucho amerudi, hata Stephane Aziz Ki ni jambo tu la muda kurudi kuanza kufunga. Assist mbili leo kimiani za kumuongezea confidence. Bado mechi zipo nyingi. Kuna mtu kama Fiston Kalala Mayele, kuna nyakati aliamini kiatu ni cha kwake, Mpole akaja akapita nacho. Kuna nyakati aliamini kiatu ni cha kwake peke yake Saido kwenye mechi mbili tatu akaja akatishia Amani, kama sio ligi kumalizika alikuwa anapita nacho Saido. Wakagawana wakachukua kiatu. Msimu jana Faisal na Aziz Ki walienda enda enda mpaka mechi ya mwisho ndio tukajua top scorer ni nani. Kwa hiyo sasa hizi ni bado mapema sio kumpa mtu bingwa, bado mapema kumpa mtu clean sheet, bado mapema hata kama mtu atafikisha magoli 15 sasa hivi, bado mapema sana kusema huyo ndo atakuwa top scorer. Nikukumbushe story za 6-2 Sabilo magoli 10, Fistoni ana 6, akabaki na hayo hayo 10. Njoo kwa mtu kama Lusajo akiwa na mashujaa yake na Namungo pia kuna nyakati alicheza, alibaki na magoli yake 12, watu wakaja wakamovertake wakaenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni bado mapema kwenye kitu chochote ligi hii kuanza kukitabiria. Dube aliyokuwa naimbwa afungi kwenye mechi moja tu, watu wakaanza kumsifia. Ligi bado mbichi sana. Baka mwenyewe tu ni beki ana magoli 4, bado matatu tu amfikie ambaye yuko juu. Bado mapema sana kumpa mtu bingwa, sijui hata Ken Gold bado mapema sana kuwashusha. Bado mapema vibaya mno. Bado kuna mizunguko karibu 14. Sasa au kama unamshusha mtu kwenye ligi kuu. Bado mapema sana. Tutaendelea kukutana viwanjani, tukutane Dodoma. Nadhani sasa Dodoma tutatoka wote, tutaenda Manyara dhidi ya Fountain Gate.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana.